Imani ya kuendelea kukuamini imekwisha. Anyway, kwa sasa una shilingi ngapi hapo?
Sasa kwa sasa ndani kuna kama 20,000.
Nachukua tuondoke. Ole wako sasa tena ukae.
Hamna, subiri.
Oa chapu basi tuondoke.
Sasa nimeshachukua, natakiwa tuwakimbie sasa. Natakiwa niishi nayo mimi.
Hebu leta hapa hiyo hela. Haya tuondoke.
Na twende.
Twende basi, tangulia.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Shoga yangu, ilionekana shemeji mpya anakupagaisha sana siku hizi mpaka hadi umesahau tulichokipanga.
Yaani acha tu, laiti ungejua hata usingemwongelea yule mjinga.
Sasa mimi nimekuja kukwambia siku ya kesho ni special kwa ajili yetu. Nahitaji kutoka out na wewe. Tukaenjoy, si unajua tena. Sasa kuhusu muda mimi nitakupigia simu. Nikupe na location uje. Ila usije na mtu yoyote.
Kwa kesho nataka unitoe out.
Ukaenjoy mambo yangu hayo siwazi.
Vizuri, nakuelewa.
Sasa muda naona kama vile umeniacha. Bye.
Haya, bye.
Hello. Vipi?
Poa, mambo.
Poa tu, huyu ndo shemeji?
Vipi? Nataka kumjua?
Make naona mkao mlokuwa amekaa hapa.
Ya, ndo shemeji yako.
Sasa shoga yangu, nilikuwa nimekuja kukwambia kule nilipokuambia tunaenda, utakuwa tayari?
Oh, ulisema lini hivi?
Ah, kesho.
Kesho.
Ndio.
Sawa, haina shida, tutaenda.
Sawa, poa, hamna shida shoga yangu, hicho ndo kilikuwa kimenileta hapa. Mjinga leo ikawa mjinga tena. Niambie kilitokea nini huko?
Mwenzangu si aliniita huko. Nikaenda baa. Tukala, tukanywa. Wakati wa kulipa mwenzangu.
Oya, hemu acha hizo pigo. Mimi nina kazi nyingi za kufanya. Nilipe hela yangu mimi niondoke.
Kwani kuna tatizo? Nimekwambia nenda nipige hesabu, nitakuita ujie pesa.
Unajua mimi huwa sipendi kudhalilika. Wewe ulisema una maduka, una pesa. Sasa unashindwa nini kulipia bili ndogo kama hii?
Sipi, sio kwamba sina pesa. Pesa ninayo. Ila tatizo huyu jamaa ndo simuelewi.
Mimi naondoka.
Wewe usiondoke. Sipi. Wewe.
Oya sikia. Nachotaka kujua ni kitu kimoja tu. Unanipa pesa ama unipi pesa yangu?
Acha wewe. Hivi shoga yangu, nanili hivi inawezekana kweli alikuwa hana pesa au alikuwa anajifanyisha tu?
Mimi sijui kama alikuwa kweli hana pesa au alikuwa anajifanyisha.
Afu muonekano wake ukoje? Anaonekana na pesa au anaonekana vipi?
Ukifuata mambo ya muonekano utafeli, maana hata mbuzi ana muonekano.
Ila shoga yangu na wewe.
Hebu tuachane na hayo bwana, jiandae tuondoke.
Yaani mimi shoga yangu sina hata cha kujiandaa. Tunaweza kuondoka, ila pole kwa yote yaliyokukuta shoga yangu. Mimi shoga yangu sina hata cha kujiandaa. Hapa mwenzio nipo tayari.
Tamaa, oh tamaa, Tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Hello, mke wa mtu. Mambo vipi?
Safi.
Mbona umenuna hivi? Shemeji jana alikupiga? Iko hivi. Nimekaa hapa nikiamini utapita na kweli umepita. Lengo au dhumuni la kukaa hapa na kukusubiria, kuna kitu nitaka nikwambie kwa kile kilichotokea jana. Iko hivi, Patience, kipaumbele chako wewe katika swala la mahusiano, unapenda kuishi na mwanaume unayempenda au mwanaume anayekujali? Sawa. Nadhani kwa sasa huna jibu la kunipa. Nenda kafanya homework. Nakupa siku 3. Ndani ya hizo siku 3 nahitaji kufanya maamuzi na mimi. Umenielewa? Unaweza kaendelea. Jukumu lililonisimamisha hapa ndio hilo.
Tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa, oh tamaa, tamaa imewaponza tamaa.
Shika vitu vyako hivi hapa. Shika na simu. Na mimi unipe hela yangu sasa.
Mpe pesa yake. Kwanza tuangalie mali ni nzima. Kwa maisha ya koroga afu nani?
Haya. Hapo nadhani hatudaiani, si ndio?
Tunadaiana nini sasa?
Hapo unaweza ukaenda.
Tembea na mia zako, twende.
Tamaa, oh tamaa, Tamaa imewaponza tamaa, ona tamaa.
Mama, hicho ndio kilichotokea kati yangu na mume wangu.
Mbona siku ile nilikupa nafasi kuongea, mbona kuyaongea hayo?
Mama, nilihofia mume wangu atanipiga. We mwenyewe ulimuona hasira aliyokuwa nayo.
Haya, endelea na kazi zako, akija tutaongea naye.
Sawa mamangu.
Fresh, niambie.
Shwari za siku.
Nzuri. Vipi, umenionaje?
Sikuwa naenda hivi nikakuona, kwani wewe sikujui?
Ah.
Hivi ndio unafanya hii kazi?
Ndio kazi ambayo unaifanya sasa hivi.
Michael, na mimi leo nimekuja na msemo. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Una maana gani kuongea hivyo?
Kabla sijakujibu, mimi nakuuliza swali. Hivi unafanya hii kazi kwa kukosa kazi au nyota yako ndio inakusukuma kufanya hii kazi? Iko hivi, umeacha kazi nzuri iliyokuwa inakuingizia kipato pasipo kutumia nguvu. Inakuweka karibu na watu. Inakupa unachokitaka, halafu unakuja kufanya hii kazi. Si utaota matege ya mikono jamaa yangu?
Kwa hiyo wewe umeumia sana mimi kuja kuifanya hii kazi, si ndio? Sikia nikwambie. Mwanaume siku zote huwa habagui kazi. Kazi yoyote mimi napiga.
Kwa hiyo umeumia sana mimi kuja kufanya hii kazi. Hii ndio inayosemwa. Bora punda afe mzigo ufike. Na kuonea huruma sana jamaa yangu, mwisho wa siku. Ngoja nikuonyeshe. Na kuonea huruma sana, sawa? Kwa sababu mwisho wa siku utaanza kutembea kama robot hivi. Ila sawa, sawa. Kazi njema, mwanaume hachagui kazi, uongo. Shenga. Mimi nipo.
Hebu peleka kwanza hayo magari yaliyopatikana. Kuhusu hayo mengine nafikiri tutaangalia alternative nyingine pia. Kwani yamepatikana mangapi? Ah, sawa, haina shida. Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kidogo. Mr. Nyika.
John mwenyewe. Aya! Ah, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Uko poa?
Niko poa.
Ni wewe?
Hivi umerudi lini machimboni?
Ah, mimi bana na kama mwezi niko hapa.
Asee, karibu sana.
Eh?
Karibu sana.
Nitajia sasa hivi utakuwa mbali baada ya kupiga pesa zenu mpunga wenu, eh? Sikutarajia kwamba tuonana Mwanza yani.
Amna, unajua baada ya kupiga ile issue niliona kukimbilia mbali niepushe kosti, lakini pia katika swala la upelelezi wa polisi wanakimbiliaga sana katika miji mikubwa.
Au sio?
Nikabakia hapa. Sasa hivi tuko tunaendesha maisha.
Eh? John mwenyewe. Uko vizuri baba.
Tupo Mr. Nyika.
Bana, mliniacha peke yangu. Nikabaki nimezofika sana, kampuni nzima imeondoka mwanangu, hapo naambiwa wameondoka na mpunga wa kutosha. Bana, nawapigia saruti hapo.
Mambo ya kawaida Mr.
John!
Nyika.
Bana, mmeua. Kwenye ile? Ah, ile issue mwanangu mko vizuri. Sasa na hapa vipi?
Hiki ni kibanda changu. Naishi kwa muda. Nafikiri baada ya muda kuna ujenzi naendelea hapo chini. Nitahamia kwenye nyumba yangu nyingine.
Mwanangu mna matusi. Yaani mjengo wote kama huu mjumba wote unaniambia kwamba eti kibanda. Kibanda kweli John mwanangu. Acha basi.
Vitu vya kawaida Mr. Nyika.
Ah, kweli vya kawaida, sio kwa matusi. John. Ah! Bwana uko vizuri. Ah, ila sawa tu upande wenu. Kweli mambo ya kawaida.
Nimekumbuka kitu kimoja Mr. Nyika. Nina surprise yako.
Wow, surprise.
Yeah. Sasa cha kufanya niachie namba yako, halafu siku nitakutafuta uje kwangu.
Haina shida. Andika, haina shida. Andika.
Taja.
07 65 ya 84 51 51 alafu 84 64 Yeah.
07 65 84 51 84 64. Yes. Mr. Nyika.
Oyu oyu baba oyu. Niambie.
Kitambo sana.
Ila mwanangu, mko vizuri.
Hivi huku unaelekea wapi?
Mimi bana natoka maskani. Siishi mbali, chini chini huko. Unaona?
Sawa sawa.
Ila nilikuwa sijajua kama hapa ndo kwako. Ila kuna issue fulani nafukuzia huko. Huku mbele mbele huko. Huku ndo naelekea huko. Kwa hiyo muda wote na saa yote utaponipigia simu, shapajua hapa. Kwa hiyo mimi tatimba.
Mathalan namba yako ninayo. Nafikiri tutawasiliana. Hata hiyo siku ambayo unakuja huje kuona na surprise yako sasa.
Haina shida, mimi nasubiri surprise yangu, au sio?
Haina shida.
Mzee John, Uko vizuri baba.
Mr. Nyika.
Una baya. Safi sana
Naona ushakuwa mtu mzima sasa.
Sasa hivi unajua.